Mchana mwanana kweli kweli hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo leo kutashuhudiwa debi ya kukata na shoka, debi ya Kariakoo. Wana Simba, wana Msimbazi wakiwa wamemwalika mtani wao wa jadi Yanga Sports Club, na inakuwa ni vizuri zaidi hapa, mashabiki wamemiminika kweli kweli kuja kushangilia timu zao. Na muona refari tayari anapuliza kipenga kule na ngoma inaanza, wanaianza vizuri kule wana Yanga. Tuishi la Kisinda kwake Francis Malimi Busungu. Busungu anamwanzia vizuri kule Abdulaziz Makame, wanakwenda vizuri, wanasonga pale katikati vizuri wana Yanga, lakini wapi, Saidi Juma anapoteza, inakuwa ni wakurushwa mpira kuelekea kwenye lango la Simba Sports Club. Kumbuka ni mtanange ambao umeshuhudia mashabiki kweli kweli, mtanange ambao Diamond Platnumz amejaajaa kushabikia timu yake ya Simba, kevalia jezi nyekundu akiwa anashabikia timu ya Simba. Vile vile namuona Konde Boy jeshi kule akiwa ameshabikia timu yake ya Yanga, amevalia kijeshi kweli kweli, ndugu yangu. We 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 ta Magufuli mwenye yubaba Magufuli huyu mheshimiwa rais wa taifa la Tanzania pia yuko hapa, lakini kwake yeye ni kama anashabikia timu zote mbili, upande jezi nyekundu, upande jezi manjano, na inakuwa ni vizuri. Wanarusha kwa uzuri kule wana Simba, wanarusha nani yule Shumaris Kapombe anamwagia nani Mo Ibrahim kwake Garrison, wanasonga vizuri. Jonas Mkude anapiga chenga safi kabisa, anampita Saidi Juma, wanakwenda kwa uzuri zaidi kule kwake Meddie Kagere, anageresha, anakwenda, anakwenda mkono wa kulia anamwagia nani kule katikati Francis Kahata kwake Benard Morrison, wanarudi tena katikati ya uwanja kule Mo Ibrahim, wanatafuta kwa kupiga kule nani Jonas Mkude anakwenda tena, Jonas Mkude anakuja kwa uzuri zaidi huku anapiga chenga safi zaidi huku anawapeleka mbio hawa jamaa, lakini ngoma inakwenda zaidi kule, wanasonga tena, inachukuliwa hapa, wanapoteza Tuisila Kisinda. Huyu jamaa amesajiliwa hivi juzi, winga mzuri kweli kweli, anasonga Yakuba, piga ule mtamba panya, piga mtamba panya, inakuwa ni goal kick. Mpira unakuzidi unakuwa mwingi, inakuwa ni goal kick. Walikuja vizuri hapa wana Simba walipopokonya mpira ule, lakini Yakuba akapiga mtamba panya ule na inakuwa ni goal kick. Anauanza kule Aishi Manula, goalkeeper wa Simba huyu mzuri kweli kweli, mwana Msimbazi kweli. Wanapanda kule Kameta kwake Shumaris Kapombe, wanakuja vizuri Meddie Kagere, wanapanda wanaenda vizuri kule Meddie Kagere anamtafuta nani kule katikati ya uwanja, Benard Morrison. Hey, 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 hey. Ah, go, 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 go. Benard Morrison, Benard Morrison anacheka na wavu hapa, huwezi kuamini, huwezi kuamini mtazamaji, sijui unatazama ama unasikiza. Benard Morrison dakika ya 24 anacheka na wavu, kamwagiwa tobwe safi zaidi pale na Meddie Kagere. Walikuja kwa uzuri zaidi wana Simba, na muona Diamond kule anatabasamu kana kwamba anaimba ngoma yake ile ya Simba Babalao. Wanasimama mashabiki wa Simba wanasema Simba Babalao. Ngoma safi kabisa hapa, 1-0 Simba wanaongoza. Ulisikia wapi? Wajumbe wabaya, wajumbe wabaya. Wewe ulisikia wapi kwamba ndovu anaweza kushindana na Simba? Harmonize uso anakunjama, anatoka hapa akiwa hajisikii vizuri. 1-0. Wanaitwa wana Simba kweli kweli.
Asante sana kwa kutizama video hii. Thank you so much, na nakuomba kindly kindly subscribe kwa channel hii ya Brothers TV na usisahau kufinya hiyo kengele.